Hakuna kitu cha kuichafua dhahabu. Na kuhakikishia Christina Shusho, maneno haya yataishi ndani ya moyo wako milele na milele, kwamba mtakatifu, mtu msafi hawezi akachafuliwa na mtu yeyote. Mtu msafi mtakatifu hawezi akachafuliwa na kauli ya mtu yeyote. Hata kama wewe Mbarikiwa tuseme kinywa chake ni kichafu, amekuongelea maneno machafu, mtakatifu achafuliwi. Akina Yesu walitemewa mate, walisulubiwa uchi wa mnyama, lakini bado hawakuwa wamechafuliwa. Mpaka leo tunamwabudu, tunasema ni mwanaume wa wanaume. Tunamwabudu, tunasema ni shujaa wa msalaba, tunasema ni simba wa kabila la Yuda, tunasema ni mfalme wa wafalme, lakini alisulubiwa uchi wa mnyama, aliteswa, alitukanwa, alikejeliwa. Yesu na sisi, nani ana upako zaidi? Sisi tunamuiga nani? Kama maandiko anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani yake Kristo pia. Mimi nikwambie kweli, Christina Shusho, siongei yako kwa namtetea Mbarikiwa, naongea yako kwa ndio uhalisia wa maandiko na Biblia. Nikuhakikishie ukweli na uhalisia. Kitu kisafi hakiwezi kuchafuliwa kwa namna yoyote. Dhahabu uingize kwenye matope, itatoka bado ni dhahabu. Dhahabu uingize kwenye matope, hata uingize kwenye mavi, utakavyoitoa utaikuta ni dhahabu. Alimadam Mbarikiwa amekusema kilichokusukuma kutoka kwenye ndoa ni umalaya, sio wito. Na wewe ndani yako umeitwa na Mungu. Wewe umeitwa na Mungu, una wito wa Mungu. Wewe ungeishi kwa namna ambayo ingeziba kinywa cha Mbarikiwa na wote ambao walikuwa wanaongea vitu kama hivyo. Tufanye eneo hilo, tufanye Mbarikiwa kweli ana lugha chafu, tufanye sasa. Kweli Mbarikiwa ana lugha chafu, ana kinywa kichafu, tufanye. Sasa kama ni hivyo, we ni mtu wa Mungu. Hii Biblia imepresent matusi. Kuna mahali watu walikuwa wanamwambia Yesu, unatoa mapepo kwa Beelzebuli. Hivi Yesu alionekana kwa shtaki wapi? Watu wa Mungu waliwahi kutukanwa kwa namna kadha wa kadha. Akina Paulo walipigwa, yani walitukanwa kwa namna mbalimbali. Walienda kushtaki wapi? Kama kwenye hii Biblia watu wa Mungu waliotukanwa, tufanye kweli alikutukana. Kama kwenye Biblia watu wa Mungu walivyotukana, wangeenda kushtaki mara ngapi? Yesu, naambiwa kuna mahali ndugu zake walienda kumkamata, wakasema ana pepo huyu, ana pepo. Wangeshtaki mara ngapi? Hiyo ni ishara kwamba watu wa Mungu, maandiko anasema kwamba msilipe baya kwa baya. Tufanye kweli Mbarikiwa ni mbaya. Maandiko anasema msilipe baya kwa baya. Paulo anasema twaudhiwa, twatukanwa, lakini bado hatuachwi. Paulo mtu wa Mungu. Utagundua watu wa Mungu wa kweli ndani ya Biblia, wao hata walipotukanwa hawakwenda kushtaki popote. Na kama kweli wewe utakuwa ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Ndio maana nimekwambia mfano mwingine kwamba waimbaji wangapi wameachana na waume zao au ndoa zao zimevunjika. Bahati Bukuku aliwahi kutoa clip kama sio mwaka jana, akasema usicheze na jaribu la ndoa. Mimi nikatoa clip kuelezea kwamba eneo hili la sponsor uliloelezea sponsor ndilo ambalo Bahati Bukuku ulishindwa kufahamu. Yaani kuna wokovu ulitoka nao kijijini, ulivyofika mjini ulishindwa kutambua nini ukizingatie. Lakini Bahati Bukuku alinishtaki. Waimbaji wangapi wameachana na waume zao? Watu wangapi wameongelea swala la hao waimbaji kuachana na waume zao? Hao waimbaji waliwashtaki wapi hao watu waliowaongelea kwa namna kadha wa kadha? Tumeona kina Rose Muhando wamepitia Namna mbalimbali za mazingira magumu, watu wameongea kwa namna kadha wa kadha. Walioshtaki wapi? Kina Martha Mwaipaja kweli kuna wakati ambao ni kama alishtaki Google mpaka Mbarikiwa alitaka kufutia channel. Lakini level ya muamini mtu wa Mungu kwenda kushtaki mahakamani ni ishara kwamba tayari umeshatoka kwenye mstari. Ni ishara umeshatoka. Misingi ya waamini walikuwa ni watu ambao wako radhi kutukanwa, kuudhiwa, kuteswa, lakini bado hawakwenda kushtaki popote. Kusomea hapa Paulo Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza. Je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki? Je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka, hiki ulichosema amekuchafua ni kitu ambacho kwenye Biblia humu watu wengi waliambiwa makosa yao. Biblia imejaa makemeo ya namna kadha wa kadha. Haya, je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Mstari wa pili, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ukiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Yaani Biblia haiamini mwongofu, mtu aliyeokoka kwenda kushtaki kwa wapagani, haiamini. Kwa sababu wewe Mbarikiwa alikuongea on the biblical perspective, kitu ambacho mahakama they don't understand biblical perspective, hawajui mtazamo wa kibibilia ambao watu lukuki ndani ya Biblia waliambiwa makosa yao walipofanya upumbavu. Wafalme waliambiwa umefanya upumbavu. Nimekusomea hapo kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 16, nimekusomea. Mfalme anaambiwa umefanya upumbavu. Sasa kwenda kushtaki mahakamani, mahakama haijui Biblia. Ndio maana hapa Paulo akawa anasema, je, mtu wa kwenu akiwa na shtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki? Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nitakuwa ninafafanua kidogo kwamba maamuzi aliyoyafanya Christina Shusho au maamuzi uliyoyafanya Christina Shusho, kama utakuwa unanisikia, ya kumshtaki mchungaji Mbarikiwa ukisema kwamba amekudhalilisha kwenye mitandao, sio maamuzi anayotakiwa kuyafanya mtu aliyeokoka au mtu anayemjua Mungu. Nitafafanua kwa sehemu na maandiko kadha wa kadha. Maamuzi uliyofanya Christina Shusho ya kumshtaki mchungaji Mbarikiwa mahakamani kwa sababu alikwambia labda kilichokusukuma kutengana na ndoa yako ni umalaya, japo siku za mbele alikuja kufafanua kwenye clip nyingine kwamba Biblia inaruhusu kuachana katika mazingira ambayo mme au mke anakuwa amezini, akawa anakutetea kwamba kama mme wako amezini, weka hadharani ili tujue uhalisia wa maisha yako, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa naongea kwamba maamuzi uliyoyafanya Christina Shusho kumshtaki Mbarikiwa ni maamuzi yanayotoa ishara wewe si mtu wa Mungu, au ni maamuzi yasiyoendana na maamuzi yanaweza kuyafanya mtu aliyeokoka. Ni maamuzi yanaweza akawa yanatoa ishara mbaya sana juu ya Ukristo wako au juu ya wokovu wako, na huenda ni maamuzi ambayo yatazidi kukudhalilisha au kukuchafua zaidi. Huenda, naongea tu kwamba huenda. Sababu ambazo nazielezea hapa, sababu ya kwanza, aliyekuongelea kwenye mitandao ya kijamii sio Mbarikiwa peke yake, ni watu wengi. Okay, huenda Mbarikiwa yeye alitumia lugha fulani ngumu. Okay. Sababu ya pili, kwenye Biblia hii tunayoisoma, watu wa Mungu akiwemo Yesu mwenyewe alitukanwa na watu, ila hakwenda kushtaki popote. Sababu ya tatu, dhahabu au kitu kisafi hauwezi ukakichafua, hata kama ukaingiza kwenye matope itabaki kuwa dhahabu. Sababu ya nne, waimbaji wangapi waliachana na waume zao na watu waliongea, hao waimbaji walishtaki wapi? Sasa nianze kufafanua sababu moja hadi nyingine. Sababu ya kwanza nimesema kwamba waliongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Christina Shusho sio Mbarikiwa peke yake. Najua ni jambo rahisi sana wewe unayenisikiliza hapa, wewe unaye comment hapa kusema hapana bwana, Mbarikiwa alitumia lugha yenye ukali, au mwingine anasema kinywa chake huyo baba ni kichafu na vitu vingine kama hivyo. Lakini Biblia hii ilishauri kwamba adumuye kutenda dhambi umkemee, tena umkemee kwa lugha ambayo atajua kwamba kila alichokifanya ni ubaya, ili na wengine waogope. Biblia hii Timotheo wa kwanza 5:20, some hiyo Timotheo wa kwanza 5:20, some hilo andiko. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 5:20. Lakini Paulo huyo huyo katika Timotheo wa pili 4 alipokuwa anamwagiza Timotheo katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 2, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mbarikiwa kwa nini alikuwa anaongea maneno yale? Mbarikiwa analea kanisa, analea watu, ni mchungaji. Huwezi ukasema tufundishe watu kuacha tabia mbaya kwa kutumia mifano ya kwenye Biblia tu, watu waliokufa. Tutatumia pia mifano ya maamuzi waliofanya watu wanaoishi sasa, kwamba katikati ya watu tunaowalea sitaki mtu aje kufanya maamuzi kama haya aliyofanya Christina Shusho. Na ni kwa sababu hiyo basi, huenda na wengine mnaweza mkasema aitumia lugha ya ukali, lakini ziko lugha katika Biblia ambazo zinaweza ikawa aidha zinafanana na kama hiyo aliyoambiwa Christina Shusho, ila ni lugha tu ambazo watu waliambiwa ili wajue ukubwa wa mabaya waliofanya. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari nitaanzia tu wa 9 kwa sababu ya muda. Kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo, kiendelea hapa 16b, Mambo ya Nyakati wa Pili 16b. Kwa hayo mfalme anaambiwa na nabii au na mnenaji, umetenda upumbavu. Kwa hayo umetenda upumbavu, umetenda upumbavu. Mfalme huyo anaambiwa umetenda upumbavu, umefanya ujinga. Unaweza ukasema Mbarikiwa ametumia lugha ngumu, lakini Yesu kuna mahali alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Alitumia lugha shetani. Sasa ukisema shetani, malaya ni lugha ndogo, umalaya ni lugha ndogo. Lakini malaya katika tafsiri za Kiswahili cha kawaida ni mtu ambaye anaweza akawa analala zaidi ya mwanaume mmoja. Acha na ile kutumia mwili wake kibiashara ambayo inakuwa ni kahaba, lakini kulala tu hata zaidi ya mwanaume mmoja inakuwa ni malaya. Sasa of course ndio unaweza kusema ni kama amekuchafua, ila alikuwa anajaribu kutumia lugha, kilichokusukuma ni umalaya, kilichokusukuma ni umalaya, ni hulka, ni tabia, ni tamaa ya zinaa. Okay, tufanye eneo hilo, tufanye Mbarikiwa kweli ana lugha chafu, tufanye sasa. Kweli Mbarikiwa ana lugha chafu, ana kinywa kichafu, tufanye. Sasa kama ni hivyo, we ni mtu wa Mungu. Hii Biblia imepresent matusi. Kuna mahali watu walikuwa wanamwambia Yesu, Unatoa mapepo kwa Beelzebuli. Hivi Yesu alionekana kwa shtaki wapi? Watu wa Mungu waliwahi kutukanwa kwa namna kadha wa kadha. Akina Paulo walipigwa, yani walitukanwa kwa namna mbalimbali. Walienda kushtaki wapi? Kama kwenye hii Biblia watu wa Mungu waliotukanwa, tufanye kweli alikutukana. Kama kwenye Biblia watu wa Mungu walivyotukana wangeenda kushtaki mara ngapi? Yesu naambiwa kuna mahali ndugu zake walienda kumkamata, wakasema ana pepo huyu, ana pepo. Wangeshtaki mara ngapi? Hiyo ni ishara kwamba watu wa Mungu, maandiko anasema kwamba msilipe baya kwa baya. Tufanye kweli, mbarikiwa ni mbaya. Maandiko anasema msilipe baya kwa baya. Paulo anasema twaudhiwa, twatukanwa, lakini bado hatuachwi. Paulo mtu wa Mungu. Utagundua watu wa Mungu wa kweli ndani ya Biblia, wao hata walipotukanwa hawakwenda kushtaki popote. Na kama kweli wewe utakuwa ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Ndio maana nimekwambia mfano mwingine kwamba waimbaji wangapi wameachana na waume zao au ndoa zao zimevunjika. Bahati Bukuku aliwahi kutoa clip kama sio mwaka jana, akasema usicheze na jaribu la ndoa. Mimi nikatoa clip kuelezea kwamba eneo hili la sponsor uliloelezea sponsor ndilo ambalo Bahati Bukuku ulishindwa kufahamu. Yaani kuna wokovu ulitokanao kijijini, ulivyofika mjini ulishindwa kutambua nini ukizingatie. Lakini Bahati Bukuku alinishtaki. Waimbaji wangapi wameachana na waume zao? Watu wangapi wameongelea swala la hao waimbaji kuachana na waume zao? Hao waimbaji waliwashtaki wapi hao watu waliowaongelea kwa namna kadha wa kadha? Tumeona kina Rose Muhando wamepitia namna mbalimbali za mazingira magumu, watu wameongea kwa namna kadha wa kadha. Walioshtaki wapi? Kina Martha Mwaipaja kweli kuna wakati ambao ni kama alishtaki Google mpaka Mbarikiwa alitaka kufutiwa channel. Lakini level ya muamini mtu wa Mungu kwenda kushtaki mahakamani ni ishara kwamba tayari umeshatoka kwenye mstari. Ni ishara misingi ya waamini. Waamini walikuwa ni watu ambao wako radhi kutukanwa, kuudhiwa, kuteswa, lakini bado hawakwenda kushtaki popote. Nikusomee kidogo katika Wafilipi kidogo tu, katika Wafilipi hapa ambapo maandiko katika Wafilipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kristo alisulubiwa. Mwimba tenzi anasema kilima kando ya mto, kilima kando ya mji. Alisulubiwa mahali fulani kwenye kilima hivi, kando tu ya mji, jirani ya mji, mahali ambapo watu wanapita wanaona. Tena ukiona hizi filamu wanaigiza vile kama vile Kristo hakusulubiwa na nguo hata moja. Alisulubiwa uchi wa mnyama, alidharauliwa, alitemewa mate, watu walimkejeli, lakini Kristo alibaki kuwa Kristo. Kristo alibaki kuwa na thamani. Ndio maana nimekwambia kwamba hakuna kitu cha kuichafua dhahabu. Na kuhakikishia Christina Shusho, maneno haya yataishi ndani ya moyo wako milele na milele, kwamba mtakatifu, mtu msafi hawezi akachafuliwa na mtu yeyote. Mtu msafi mtakatifu hawezi akachafuliwa na kauli ya mtu yeyote.
Hata kama wewe Mbarikiwa tuseme kinywa chake ni kichafu, amekuongelea maneno machafu, mtakatifu achafuliwi. Akina Yesu walitemewa mate, walisulubiwa uchi wa mnyama, lakini bado hawakuwa wamechafuliwa. Mpaka leo tunamwabudu, tunasema ni mwanaume wa wanaume. Tunamwabudu, tunasema ni shujaa wa msalaba, tunasema ni simba wa kabila la Yuda, tunasema ni mfalme wa wafalme, lakini alisulubiwa uchi wa mnyama, aliteswa, alitukanwa, alikejeliwa. Yesu na sisi, nani ana upako zaidi? Sisi tunamwiga nani? Kama maandiko anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani yake Kristo pia. Mimi nikwambie kweli, Christina Shusho, siongei yako kwa namtetea Mbarikiwa, naongea yako kwa ndio uhalisia wa maandiko na Biblia. Nikuhakikishie ukweli na uhalisia. Kitu kisafi hakiwezi kuchafuliwa kwa namna yoyote. Dhahabu uingize kwenye matope, itatoka bado ni dhahabu. Dhahabu uingize kwenye matope, hata uingize kwenye mavi, utakavyoitoa utaikuta ni dhahabu. Alimadam Mbarikiwa amekusema kilichokusukuma kutoka kwenye ndoa ni umalaya, sio wito. Na wewe ndani yako umeitwa na Mungu. Wewe umeitwa na Mungu, una wito wa Mungu. Wewe ungeishi kwa namna ambayo ingeziba kinywa cha Mbarikiwa na wote ambao walikuwa wanaongea vitu kama hivyo. Katika Petro hapa, nikusomea andiko moja hapa katika Petro, katika Petro hapa, Petro wa kwanza, soma Petro wa kwanza 2 mstari wa 11. Petro wa kwanza 2 mstari wa 11. Wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia, maana kusingiziwa kupo kwenye maisha ya imani, ili iwapo huwasingizia kuwa mwatenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Lakini hapa mstari wa 15, hii Petro wa pili, Petro wa kwanza 2 mstari wa 15, Petro wa kwanza 2 mstari wa 15 anasema, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema, sio kwa kushtaki mahakamani, sio kwa kushtaki mahakamani, ndio mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Tufanye tuajumu. Mbarikiwa anaingia kwenye hili kundi. Ila maandiko yanasema kwa kutenda mema, sio kwa kushtaki mahakamani, kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu kweli, tungekuona umekuwa ni mtu ambaye unaishi sasa maisha ambayo finally mwisho wa siku yangetoa lugha kwamba kweli aliyekuita ni Mungu, kilichokutoa kwenye ndoa sio malaya. Kwa kutenda mema, kwa kuishi mwenendo unaoongea, mwenendo unaojibu. Hayo ni miongoni mwa majibu yenye nguvu kuliko mahakama. Na kuhakikishia Christina Shusho, kumshtaki Mbarikiwa unajidhalilisha zaidi, kwa sababu unaonyesha wazi wewe si muongofu, si mtu wa imani. Katika Wakorinto hapa, Wakorinto wa kwanza 6, nikusomee Paulo anavyozungumzia mambo ya kuokoka. Paulo anaongea vitu vigumu sana hapa. Nakwambia Christina Shusho, huenda maandiko hukuyajua, lakini vyovyote vile nikusomee hapa Paulo Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa kwanza. Je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki? Je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka, hiki ulichosema amekuchafua ni kitu ambacho kwenye Biblia humu watu wengi waliambiwa makosa yao. Biblia imejaa makemeo ya namna kadha wa kadha.
Haya, je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Mstari wa pili, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ukiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Yaani Biblia haiamini mwongofu, mtu aliyeokoka kwenda kushtaki kwa wapagani, haiamini. Kwa sababu wewe Mbarikiwa alikuongea on the biblical perspective, kitu ambacho mahakama they don't understand the biblical perspective, hawajui mtazamo wa kibibilia ambao watu lukuki ndani ya Biblia waliambiwa makosa yao walipofanya upumbavu. Wafalme waliambiwa umefanya upumbavu. Nimekusomea hapo kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 16, nimekusomea mfalme anaambiwa umefanya upumbavu. Sasa kwenda kushtaki mahakamani, mahakama haijui Biblia. Ndio maana hapa Paulo akawa anasema, je, mtu wa kwenu akiwa na shtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki? Paulo alikuwa anaongea kwa Wakorinto hapa. Maandiko haya, dada, si dada, mwimbaji, mtumishi wa Mungu, mwenye huduma na wito, Christina Shusho, umeona maandiko haya kweli? Sasa katika mstari wa 6 Paulo anasema hivi: bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Mwashtakiana ndugu kwa ndugu mbele ya wasioamini, mbele ya sheria za ulimwengu ambazo kazi yake ni kuonea na kutesa watu. Na katikati ya mazingira haya ambayo Mbarikiwa anateswa na kuumizwa kwa namna kadha wa kadha, basi Christina Shusho, ujue unachokifanya, unaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana ya kutesa na kuumiza watu wa Mungu. Mstari wa 7 anasema, imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Yaani hapa Biblia inaongelea swala hata kama unamdai mtu mali hajakupa, inasema si afadhali kudhulumiwa? Kweli kama Biblia inasema afadhali kudhulumiwa mali ambayo unamdai mtu kuliko kumshtaki mahakamani. Si zaidi kwa Mbarikiwa kukuambia we malaya, kama we ni mtu wa Mungu, wewe huwezi tu kaishi maisha yenye mwenendo, yenye tabia zinazoonyesha kwamba kweli we ni mtu wa Mungu, we sio malaya. Aya, niache andiko hilo. Wako wenzako ambao kwenye Biblia hii pia waliambiwa kwa habari ya makosa yao. Nisome Samueli wa pili 12. Mfalme Daudi aliambiwa kwa habari ya makosa yake hapa. Samueli wa pili 12, Mfalme Daudi alivyozini na mke wa Uria na kumuua Uria, aliambiwa makosa yake. Lakini unamwona Daudi kwa unyenyekevu kabisa alisema, kweli nimemtendea Bwana dhambi. Sasa mimi silazimishi wewe ukubali kwamba labda wewe una tabia, una maisha machafu. Hapana, ndio maana nimekupa option nyingine kwamba ungeweza tu kuishi maisha ambayo yangeweza kuziba vinywa vya upumbavu au vinywa vya ujinga vya wapumbavu. Samueli wa pili 12 mstari wa 12. Nianzie tu hapo kwa sababu ya muda, lakini hapa ni Daudi alikuwa amezini na mke wa Uria, amemweka Uria mbele ya jeshi, Uria akafa. Hapa Nathan nabii anaenda kumwambia Daudi, anasema maana wewe ulifanya jambo lile, Samueli wa pili 12 mstari wa 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Sasa niongee tu jambo hili kwamba Christina Shusho, hiki ulichokifanya kumshtaki Mbarikiwa, kwanza umeonyesha wazi wewe si mtu wa Mungu, au umeonyesha haiba, umeonyesha utendaji ambao watu wa Mungu hawaishi hivyo. Lakini jambo la pili, unaingia kwenye historia ngumu ya kutesa watu wa Mungu. Jambo la tatu, unaweza ukadhalilika zaidi, kwa sababu Haya unayofanya ndo yanazidi kuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Wewe ni mtu wa aina gani? Nimekwambia dhahabu huwa haichafuliwi, hata ikiingizwa kwenye mavi inatoka ikiwa dhahabu. Kiingizwa kwenye matope inatoka ikiwa dhahabu. Na kuhakikishia Christina Shusho, alimadamu wewe ni dhahabu, huwezi ukachafuliwa kwa maneno ya Mbarikiwa kukwambia wewe ni malaya au umesukumwa na umalaya. Huwezi ukachafuliwa. Akina Yesu waliongelewa maneno magumu, walibaki kwa akina Yesu, walibaki kwa akina Paulo, walibaki kwa akina Petro. Niongea haya kwa leo, naweza nikaja wakati mwingine kufafanua kwa undani zaidi kuhusiana na haya yanayoendelea. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, ambaye sasa hadi wale waitwao wa sinagogi wanaanza kutengeneza mbinu za kumfanya arudi tena gerezani. Kila palipo paruzwa patasawazishwa, kila bonde itainuliwa. Yesu yu karibu kuja. Maranatha.